Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sad Moment. Leo bwana, tumekuja asubuhi hapa mida ya saa 5 hii tumekuja kumtembelea mgonjwa wetu, lakini pia tufanye process za kuondoka naye kwenda hospitali ya Muhimbili sasa hivi hapa. Kwa hiyo kilichotuleta ndo hichi hapa. So tulivyofika hapa tukamkuta yupo nani, yupo wapi? Yupo juani bwana, anaota jua na nini, anasema baridi. Tuzungumze naye kidogo tujue kwa upande wake ana kipi cha kutuambia, lakini tujue pia na vingineo vingi ambavyo labda alishindwa kutuambia siku ya jana. Mambo vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Umekaa juani kwa nini?
Nasikia baridi kidogo ndani.
Ah, unajisikia baridi?
Eh.
Ah, umetoka toka saa ngapi?
Nimetoka sasa hivi mbona.
Ah, kwa maana yake toka jana ulivyolala asubuhi ndo mida hii ukaamua utoke nje.
Eh.
Vipi lakini Dar es Salaam unaionaje?
Naona vizuri.
Hali ya hewa sio kama Singida eh?
Nzuri. Ah.
Eh? Au Singida baridi sana?
Baridi.
Kweli?
Eh, baridi sana.
Kwa huku ni afadhali kidogo.
Afadhali kidogo lakini nashukuru Mungu.
Neti, eh?
Eh.
Leo naona kidogo umepata wafadhali wa kuongea.
Eh, leo afadhali.
Hii imekuwaje? Eh?
Leo afadhali.
Jana ilikuwa kwa sababu ya kurusharushwa na gari sana.
Sababu ya gari.
Eh?
Nimekaa muda mrefu.
Kweli?
Muda mrefu sana.
Na miguu ilikuwa imevimba sana.
Sasa hivi miguu iko shwari.
Kwa unaweza hata kukimbia riadha.
Eh.
Kweli?
Naweza nikatembea sasa hivi.
Na vipi kuhusiana na kidonda, kinauma au vipi?
Hakiumi.
Hakiumi?
Hata.
Ila tu kinakupa kero tu kinavyozidi kulika.
Eh.
Umekifanyia usafi asubuhi?
Eh.
Kweli? Hem, tusimulie sasa kwa sababu watu walikuwa hawajui before. Tusimulie jinsi ambavyo tatizo lako lilikupata mpaka leo hii hapa, watu wajue kidogo.
Hii tatizo limeanza kidogo kidogo, kilikuwa kadogo tu, katenzi kadogo.
Mwaka gani?
Ni mwaka huu.
Mwaka huu, mwaka jana? Mke wako alituambia mwaka jana.
Mwaka jana.
Manake kabla ya mwaka jana ulikuwa uko vizuri kabisa, hauna alama yoyote shingoni kwako.
Eh.
Aha.
Eh, kalikuwa kadogo tu kadude tu. Nikaanza kidogo kuuma, nikaenda hospitali kuchukua dawa, nikameza, nikaanza kupoa kidogo.
Yaani kwa ulivyokuwa umemeza dawa kikapata wafadhali, si ndio?
Eh, nimepata afadhali kidogo.
Ah.
Eh, ndio ikaendelea kuendelea, ndio nikaenda Makiungu. Akanipa dawa tu ya kumeza. Akaniambia nenda nyumbani urudi Jumatatu. Nikameza hiyo dawa ikaisha, nikarudi Jumatatu. Baada ya kurudi, akaniambia nenda ni Itigi. Kaenda katolewa Itigi. Ndio nikaenda Itigi, ndio nikaenda kutolewa, kupasuliwa. Baada sio kubwa sana, ilikuwa wastani kama ile nani kikombe iko.
Lilikuwa ni likubwa sana.
Eh, ilikuwa kimerefuka hivi. Eh, kwa chini.
Yaani manake kumbe kilikuwa kinakuwa, yani paka inafikia hatua la kuwa kubwa size ya kikombe kile pale cha udongo. Wewe ulikuwa unalitazama tunaliangalia tu dude la kuwa.
Sasa nitafanyaje? Pesa utaichukulia wapi? Sina hela.
Kwa kama ukae tu.
Nikaamua nikae tu nakunywa dawa tu kidonge. Maumivu imekata, naendelea tu safari. Sasa nitafanya, hela sina. Ningekuwa nina hela ningelitoa mapema. Eh, ndio nikaenda Itigi, ndio nikatolewa. Baada kutolewa kidonda hiko kimepona. Baada kupona nikikarudi tena kupasuka.
Ah, kumbe kilikuwa kimeshapona kabisa kikaisha.
Kimepona kabisa, nikatoa hiyo nani vitambaa nikatupa nje. Ndio nikatembea. Eh, ndio.
Sasa ilivyopasuka hivyo maana yake imechukua muda gani mpaka kuwa usaha huo mkubwa sana?
Sasa hapa siku unaenda kidogo kidogo, unaenda kidogo kidogo unapasuka. Na hela yenyewe ilikuwa hamna. Ingekuwa ipo ningeenda hospitali tena.
Na kwa sababu haikupi maumivu basi ulikuwa hata uhangaiki naye sana.
Eh, nakaa tu.
Ni kitu ambacho hakina maumivu.
Eh.
Mtu akitazama hivi anaona kama unateseka, unaumia, unapata maumivu makali.
Hamna maumivu bwana, hamna.
Kweli?
Yaani dawa ikiisha ndio maumivu inaonekana kidogo. Eh, nikimeza tu vidonge maumivu hamna.
Ase.
Eh, mkiona hii kidonda kikubwa lakini maumivu sio makubwa sana.
Sio makubwa. Aha.
Eh.
Sisi tunaotazama tunapata maumivu, tunaona jamaa atakuwa anapitia maumivu makali sana, size ya ukubwa wa kidonda.
Eh, hamna, sio makubwa sana. Ila ikiisha tu vidonge ndio kinauma sana.
Aha.
Eh.
Na leo hii umekunywa dawa kweli?
Nimekunywa sasa hivi.
Zinaitwaje hizo dawa?
Diclop.
Diclopa ndo zinazo kutuliza maumivu hayo?
Eh.
Kweli?
Eh.
Kwa usipokunywa hapo shughuli inakuwa pevu kidogo.
Eh, silali hata kitandani.
Maumivu yake.
Eh. Nakuta nakaa tu.
Ase.
Eh.
Pole sana brother. Sasa kwa hiyo hata shughuli zako hazikuendelea tena.
Ijaendelea, sijalima.
Ulikaa muda gani nyumbani bila kufanya shughuli zozote ukiwa unahangaika na kidonda chako?
Yaani mwaka jana sijafanya kazi tu.
Eh.
Eh.
Basi.
Eh, sijafanya kazi.
Pole sana.
Sana.
Amkuwahi kukaa labda kama familia mkawa mnazungumza mseme kwamba labda tuitane kwa pamoja, tujue kwamba hili swala lako na kuchangia shilingi 10,000 20,000 ili mradi mambo yako yaendelee kama kawaida.
Watu wananiletea 1,000 1,000. Sasa 1,000 inanifikisha wapi 1,000?
Naikusaidie.
Eh.
Ndugu zako hao?
Eh.
Uona baba?
Sina, baba yangu amefariki.
Mama?
Mama yupo.
Mama yupo kwa upande wake anasemaje?
Anasema yeye hawezi.
Hawezi.
Eh.
Hivi kwenu kuna historia ya watu ambao washapataga maradhi ya kansa?
Wapo, wapo.
Kwenu kuna watu ambao walikuwa na maradhi ya kansa?
Sijui, lakini sijui nikasema wapo, lakini sijui. Sijawahi kusikia.
Ushawahi kuona watu labda kwenu na maradhi ambaye yanafanania kama ya kwako, labda kidonda kimetokeza mguuni, shingoni, mkononi au popote?
Nimewahi kuona mtu mmoja hapa.
Kidonda kubwa kama hicho chako.
Kikubwa. Lakini kimepona.
Sasa hivi yupo bado ana survive.
Mzima sasa hivi.
Alifanyiwa vipimo akaambiwa anaumwa nini?
Yeye alifanyia vipimo tu akapewa dawa kikakauka hiyo kidonda. Na sasa hivi mzima mpaka leo.
Kwa kumbe hata wewe hapa inabidi tu wahi tu hospitalini wakuchekie, tujue tatizo ni nini, wakutibu urudi uwe sawa.
Eh.
Si ndio eh? Na watoto wako kule nyumbani umewacha kwa nani?
Kwa bibi.
Una watoto wangapi usema? Watano?
Watano.
Ah, wa kwanza ndo miaka 9 na wengine wadogo wadogo.
Eh.
Aha, wa pili ana miaka mingapi? Ah, ukumbuki.
Sikumbuki bwana.
Asubuhi umekunywa nini? Chai na nini?
Na chapati.
Chai chapati.
Eh.
Unaweza kutafuna kabisa na taa lafanya kazi.
Natafuna mbona kawaida.
Afu hilo shimo, kuna shimo naliona refu sana hapa. Hilo shimo halijatokezea kwenye ulimi?
Hamna. Ile shimo sije ikaupa tatizo sana.
Kweli? Eh.
Hiyo haijafikia. Kwa sababu hii kilikuwa, yani kilikuwa juu, huku juu. Kilikuwa kinazunguka hivi kama gorori. Sio kwamba kiko ndani. Kilikuwa kwenye nyama hii.
Aha.
Kilikuwa kinazunguka tu kidogo.
Lakini sasa sasa hivi.
Sio kwamba kiko kwenye nyama ndani kabisa kwenye mfupa.
Lakini sisi sasa hivi tukitazama hapa tunaona kama uvimbe hivi umeingia ndani sana.
Hamna, hajaingia kabisa. Ingekuwa umeingia hata kutafuna hivi nashindwa.
Ah. Kwa hiyo maana yake ukiachama hapo hakuna tundu.
Lakini
Ukiachama mdomoni hapo hakuna shimo lolote ambalo limetokezea huko.
hamna hata kidogo.
Kweli?
Hamna, hamna. Ingekuwa kipo kitundu nisingetafuna hata nyama.
Nase. Taarifa zetu alikupa nani kwamba sisi tunakuja kufuata ili uje Dar es Salaam?
Shemeji yangu
Alikwambiaje?
aliambia kuna watu wapo walikuwa Moshi. Sasa hivi amesema kwamba amehamia kwa Dar es Salaam, sio alikuwa na kazi kidogo. Ndio anasema kwamba nyinyi muende, nitawapa namba ya simu. Nitakapa namba ya simu ndio tukaje huko.
Mlikuwa mna hofu? Mlikuwa mna hofu yoyote?
So sio hofu.
Ndivyo alivyoambia kwamba mje huku nyie mkamuuliza maswali gani? Tunatamani tuifahamu kidogo.
Hamna. Hamna.
Mkakubali tu.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Si nataka msaada.
Yeye alikwambia ni watu wanahusika na nini?
Na sijui na nini.
Kusaidia watu tu.
Nimesahau bwana.
Si kazi yetu ni kusaidia watu wenye mazingira magumu bwana. Tunaangalia wenye maisha magumu, wenye mateso, wenye maisha yote ambayo hayatakiwi, yani hawatakiwi kuishi ile kibinadamu, ndio tunapambana nao. Mtoto wako yule kule? Aya, sawa. Mke wako yuko wapi?
Ndio.
Asei, haya. Bwana, mimi nakupa dakika moja ya kuongea na ndugu zetu ambao wanatutazama sasa hivi hapa, waambie kwamba tunaomba muweze kutuchangia tuweze kufanyiwa matibabu. Yaani waambie wewe vile ambavyo unajisikia, waambie bwana, ndugu zangu, mimi hali yangu iko 1 2 3 na nategemewa na familia, sina msaada wote, naombeni mnisaidie niweze kupata matibabu, maisha yangu yaendelee kuwa sawa. Unaweza kuambia.
Hii naomba nisaidiwe, sina chochote ala ni maskini. Naomba wanisaidie ili ni kidonda hiki kipone.
Lakini pia ndugu zangu ambao mnatazama sasa hivi kupitia Maximum TV, nataka niseme kitu kimoja kwamba kwa sasa hivi hapa ndo tumekuja kumchukua mgonjwa huyu tuende naye hospitalini. Tumekuja kufanya hivyo kwa lengo moja tu, kwamba kwa sababu anapitia wakati mgumu na maisha yake kidogo sio mazuri kama ambavyo umemsikia. Kwa hiyo yeye tegemeo lake sasa hivi ni sisi. Tumefurahi katupa maneno ya faraja kwamba mnavyomuona anavyoteseka ni tofauti na maumivu yake yalivyo. Hapo shingoni wakati wote amefunga hicho kitambaa. Anapitia wakati mgumu sana. Ni baba wa watoto watano, anahitaji kupewa msaada. Kwa pembeni namuona mke wake hapo, nadhani unaweza kaonyesha Fabian, huyo ni mke wake na hako ni katoto chake. Mama wewe, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Zatoka jana?
Nzuri.
Vipi Dar es Salaam?
Pazuri.
Tamu mbaya?
Tamu.
Hali ya hewa vipi?
Nzuri.
Au hujaipenda?
Nimeipenda.
Mgonjwa vipi usiku? Mlilala vizuri kweli au ndo maumivu ilikuwa makali sana?
Hakuwa na maumivu kwa sababu alikuwa na diklofa za maumivu. Ndio.
Sawa, katoto chako kazuri sana, kacheshi muda wote ya katoto. Kanaitwa nani?
Anaitwa Januari.
Januari.
Ndio.
Ah, sawa. Haya jamani, sisi tunachokifanya cha mwisho sasa hivi ni kuwaruhusu hao wajiandae ili ikiwezekana tuweze kuondoka nao, ili mradi tu tujue namna ambavyo watapitia hatua zote mpaka pale ambapo watakaa sawa. Sasa hivi brother, nendeni mkajiandae, sawa? Kama umeshajiandaa basi tutoke kwa pamoja tuende kule nje, si ndio? Ili mradi tu sawa, ikiwezekana tukupeleke hospitalini, sawa?
Haina shida.
Na watu ambao mnatazama sasa hivi hapa, fanyeni kitu kimoja cha msingi, tuchangieni pesa bwana. Pesa ambayo tulikuwa tumeipata kama 700,000 hivi, tumejikuta tunapanga nyumba kwa ajili yao miezi 6, lakini baadhi ya vitu vya ndani kama ambavyo mmeona, lakini pia kuhusiana na safari, kula yao na mengineyo. Kwa hiyo hata iliyobakia hata 400,000 haifiki. Kwa hiyo fanyeni michango haraka haraka. Namba ya simu ambayo inatakiwa mchangie pesa ni 0757 11 10 60. Namba ya Vodacom M-Pesa hiyo ni 0757 11 10 60. Ukichangia pale jina linatokea Zahir Mustafa, na huo mpango wote unasimamiwa na sisi hapa kuhakikisha hichi ambacho tumekianzisha kinakwenda kutimia. Amesema kwamba kwao kuna historia, hata kuna mwingine alikuwa na kidonda mguuni, lakini sasa hivi anaendelea sawa. Kwa hiyo sisi tumuombee tu kwa Mungu akae sawa. Brother, hujawahi kuambiwa kuhusiana na kitu kinaitwa kansa? Wala haujawahi kuhisi hilo tatizo?
Eh.
Wewe ukijitazama unahisi labda inaweza kuwa ni hilo tatizo? Sio kansa. Basi Mungu akubariki, isiwe kansa, ukae sawa na maisha yako yaendelee na familia yako, si ndio?
Eh.
Haya jamani, chukueni namba hizo ambazo tumewatajia muweze kuwasaidia ili mradi tu tujue namna gani wanatoka kwenye mazingira magumu ambayo wanapitia. Niko na Fabian Kisaka, mimi Zahir Hussein Instagram. Tutaendelea kuwa live kila mara kwa ajili ya kuwaonyesha taarifa zote zinazoendelea kuhusiana na hawa watu ambao wanapitia wakati mgumu sana. Till next time.